Pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabbi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Twataka mujue hili leo, mupate hakika, mupate kutaamali haya tunayotamka, mupate kutaamali haya tunayotamka. Mtenda mema kwa kweli, kwa Mola mefaidika.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabbi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Hongera kwa mufanyayo kutenda yalo ya kheri, ni wachache wenye moyo kufanya yalo mazuri, ni wachache wenye moyo kufanya yalo mazuri, ndiyo Mola apendayo, basi nasi tukithiri.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji, ni Sauti ya Vijana Kipini Group. Leo hii ambayo ni tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2024. Ndugu wetu kama huyu alitutafuta kwa mtandao wa simu kuhitaji msaada wa magongo. Kama unavyoona, haya ni yale magongo ambayo Ustadh Abu Shuraim alituletea kutoka mji wa Mombasa. Bado twapeana kwa wale walemavu ambao wanahitaji, na magongo haya tunatoa ni free. Maeneo haya ni maeneo ya Soroko.
Soroko.
Soroko iko karibu na Witu. Sasa sisi tumetoka Kipini hadi maeneo haya ni kilomita kama 21 ama kilomita 20. Sasa tungependelea inshallah ndugu zetu kama nyinyi wapenda heri, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awekee katika mezani tu za hasanati zenu. Na tuwaambie kwamba walemavu kila leo tunahitaji, wanatupigia simu zao. Tunaomba tushirikianeni. Nasema shukran wa barakallahu.
Nashukuru kwa grupu ya Sauti ya Vijana kunisaidia na magongo ya kutembelea, sababu alikuwa anapata shida ya kutembea. Ningependa pia ningesaidika na mguu wa kuvisha nitembelee angalau nami nipumzike kiasi. Ningeshukuru sana kwa Ustadh Sheikh Abu Shuraim. Asanteni.
Sikia ndugu yetu kama huyu anasema mguu wake hadi hivi ulivyofikia, yani anaumia, wakati mwingine unatoka maji kwa sababu alikuwa anatumia hebu adete, anatumia gongo hili, lakini sasa alhamdulillah amepata magongo haya ambayo kutoka Ustadh Abu Shuraim. Mwanzo kutumia gongo hili, alafu mguu wake huu ndo anaweka hapa hadi mguu wake unaumia. Hasa ameomba kwa wale wenye kutizama klipu kama hii kupitia kwa ustadhi wetu Abu Shuraim, tushirikiane naye ndugu wetu kama huyu apate mguu ule wa kuvesha. Kama alivyotuambia, mguu ana kipato la kuvesha, atashukuru zaidi. Na sisi wote vijana tumejitolea, na nyinyi pia tushirikiane pamoja, na hakuna mwenye kutulipa isipokuwa ni Allah peke yake. Tusema shukran wa barakallahu.
Wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walo nacho hupewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi.
Hakuwa nyuma kabisa kwa yote amesimama, upande wa madarasa wana wapate kusoma.